Hapo kesho ni robo fainali ya kindumbwendumbwe cha dimba la AFCON, dimba la barani Afrika. Zimesalia timu 8 tu kabla ya kipute hiki. Robo fainali, nusu fainali na fainali, au sio? Hii leo tutaangazia wafungaji bora wa kindumbwendumbwe hiki hadi sasa, nani ambaye yupo kidedea, la kwanza, la pili, makipa, manake kuna ushambulizi na pia kuna kule kudhibiti. Kwa hivyo kudhibiti nani? Makipa. Kwa hivyo tutaangalia hadi sasa makipa wapi ambao wamecheza ndipo katika dimba hilo la AFCON ambalo linaendelea nchini Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Hapo jana Liverpool, ama nianze na Chelsea. Chelsea kimya ji baada ya kuzabwa na Liverpool, si mawili si matatu, 4-1 katika mchuano wa ligi kuu ya Uingereza. Ligi hiyo inadhibitiwa vilivyo na vijana wa Jurgen Klopp. Kulikoni Chelsea? Mwelekezi wangu ni Dennis Otachi studioni na shabiki shakiki wa Chelsea Caleb Kibet ambaye hana raha leo kwa sababu ya yale ambayo waliyaona jana. Maanake jana waliona vimulimuli aswa macho le. Bro, jana nikupigia simu ushiki bana.
Umesisitiza, umetilia mkazo.
Bro, nilikuwa nakupigia usiku na nakuuliza Kibet, vipi unaona watch ball? Unijibu.
Sasa unanipigiaje?
Game ilikuwa inachezwa baada ya kufungwa hauongei.
Unanipigiaje na nipo studio?
Bro, hata mjumbe haupati.
Sasa ujumbe nikipata nitasoma
Unatangaza kama unalia, sauti yako ilikuwa haisikiki.
Sasa ulijulia wapi Kikalenjin?
Hai bro, sisi tulisomea huko Eldoret.
Oh.
Mimi bwana.
Nionyeshe njia zako.
Nionyeshe njia zangu. Basi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani, ndio tunafungua jamvi la mwezi mpya, mwezi wa mapenzi, mwezi wa Februari mwaka 2024, siku hii ya Alhamisi. Wapiga picha wangu wanatabasamu, sijui kama tarehe 14 watakuwa na wapenda nao ama watakuwa kazini.
So unaona mapema.
Ushaanza, umeanza mapema? Mapema ndio best. Mapema ndio best bro.
Lakini sidhani kama nina maua, hii ndio maua yangu.
Bro, leo taarifa zipi ambazo zimegonga vichwa vya habari Berur, upande wa redio pengine?
Upande wa redio tu bado tunazungumzia manne, sababu uzito bana umekuwa na uzito fulani, mashabiki wamelalamika, sijui Paul Tierney ashageuka Anthony Taylor, ndio vitu ambavyo vinazungumziwa saa. Kuna mechi pia baadaye baadaye usiku, Manchester United dhidi ya Wolverhampton wamezungumza sana mashabiki wa Wolves, wakasema kwamba kuna wakati kwenye mkondo wa kwanza United walibebwa haswa. Leo hii wanataka kuwaonyesha ndani ya Molineux Stadium kwamba hawa ni mbwa mwitu.
Na watakuwa Molineux, sio nyumbani. Dimba la AFCON?
Dimba la AFCON itakuwa kesho robo fainali, lakini fikiri bado tunaangalia kwamba nani atakuwa mbivu, nani atakuwa mbichi kabisa kwenye robo fainali, nani atatinga raundi ijayo nusu fainali.
Yaani si finali sio.
Yupo Nigeria, yupo Angola, wapo wengi Guinea, zungumzia Mali ambao wametinga.
Lakini Caleb, wazungu wanasema it's too close to call. Yani mechi hizi yani ziko wazi.
Ziko wazi.
Hakuna yule ambaye anasema uzampigia upatu sana ati mabao mengi ya timu hizi ni kama zinatoshana nguvu, hazijaachana achana sana.
Kila mtu ana mbinu yake. Kwa hivyo mbinu yako kama itafanya kazi, wewe jipange. Ndege imekusubiria kwenye uwanja wa ndege, angatua. Iwapo utasepa utaenda nyumbani mapema, basi wewe utarudi nyumbani, serikali itaongeza mafuta kwenye ndege, mtu wenyu
Kama na Ivory Coast wanaenda chumba cha kubadilisha, wanaingia tu na kutembea tu hapo.
mnasalia tu. Tunawalipia shilingi 30 30, warudi makwao.
Bas. Mitandaoni, mpenzi mtazamaji, tunakuuliza kauli inayofungamana na yale ambayo mwanahabari mwenzangu Caleb Kibet anazungumzia dimba la AFCON. Maana nakuuliza katika mitandao ya kijamii kuna baadhi ya vigogo ambao waliaga mashindano haya. Timu hizi mabingwa watetezi Senegal, Tunisia, Misri, Algeria na Morocco. Nakuuliza basi mpenzi mtazamaji, ni yapi yaliyochangia kudorora kwa timu vigogo hawa ambao walikuwa wapiga upatu kushamiri katika dimba hili, angalau kufika nusu finali, kufika robo finali, kufika nusu finali, hata kutoa mwanamwali wa awamu ya mwaka huu. Ndio nakuuliza mpenzi mtazamaji, kina Morocco, Tunisia, Algeria, Ivory Coast, kunradhi, not si Ivory Coast, kunradhi. Acha niteme mate hayo. Senegal ambao ni mabingwa washikilizi, mabingwa watetezi, Wote wamefukuzwa, wametimuliwa kutoka katika dimba hili la AFCON. Ni yapi ambayo amechangia timu hizi vigogo hawa kudorora? Maana kwa nini? Kwa sababu ukiangalia katika jedwali la FIFA hawa ni vigogo, wapo katika nafasi nzuri sana katika msimamo huu wa jedwali la FIFA. Sema nasi, nipo katika mitandao ya kijamii @HassanJuma. Mogire Jeff bro, unasema Caleb Kibet.
Caleb Kibet.
Alamareli Zilizala viwanjani. Dennis Otash, najua leo una raha baada ya timu yako ya Chelsea kusuasua hapo jana dhidi ya Liverpool. Kuna kimbwanga ama tuendelee mbele? Cheza basi kimbwanga kama kipo.